Batangaza ivyo binani.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo katika ulimwengu wa kidigitali, ni leo tarehe 27 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2024, kutoka katika msikiti wa Mtoro jijini Dar es Salaam, kuna tukio linatakiwa kufanyika hapa muda si mrefu, ambapo naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajiwa kuwasili hapa. Ninaye mwenyekiti wa UWAMZI kutoka msikiti wa Mtoro, atatuelezea nini kinachoendelea katika harakati hizi za leo msikiti wa Mtoro. Karibu mwenyekiti.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku pekee, siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama. Leo ni siku ya Ijumaa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuamka salama, ametupa afya njema. Leo tuna siku pekee ya kihistoria, tuna naibu spika Mheshimiwa Dr. Zungu, kulingana na ahadi yake aliyoahidi ya wiki tatu za nyuma zilizopita, alitutembelea UWAMZI, kuja akazungumza na vijana wa UWAMZI na akaahidi kutupatia mamalishe mitungi ya gesi kwa ajili ya kuwasaidia kazi zao za biashara, waepukane na kutumia kuni. Leo anakuja kuitimiza ahadi yake ya kutoa mitungi ya gesi aliyoahidi katika kikundi cha UWAMZI na mamalishe wa Kariakoo, Mahiwa na Zigua. Hivi tuko kwenye maandalizi sasa hivi ya kupokea mitungi ya gesi kulingana na ahadi ya Mheshimiwa Dr. Zungu. Muda si mrefu Mheshimiwa anaingia hapa kwa ajili ya maandalizi ya kukabidhi mitungi aliyoahidi kwa ajili ya kina mama. Hii serikali ya awamu ya 5 inatimiza namna ya kuwasaidia wajasiriamali wa hali ya chini, kuwakwamua kutoka katika hali ya chini kwenda katika hali ya juu kulingana na uchumi wa serikali yetu jinsi inavyoelekeza. Wakina mama tunawatoa katika hali ya kutumia matumizi ya kuni, tuko katika matumizi ya kutumia gesi. Hapa muda si mrefu tunamkaribisha Mheshimiwa Dr. Zungu kwa ajili ya kukabidhi ahadi yake ya mitungi ya gesi Mahiwa na Zigua, kikundi cha UWAMZI pamoja na mamalishe walioko Kariakoo. Wote tunajumuika kwa pamoja kwa ajili ya kukabidhi mitungi hii ya gesi. UWAMZI ni kikundi cha wajasiriamali kilichoanzishwa takriban sasa huu ni mwaka wa 8. Umoja la lengo la makusudio ya umoja wa makusudio ya kuanzisha UWAMZI ni kwa ajili ya kusaidizana na kujikwamua kutoka katika hali ngumu ya kimaisha kwenda katika hatua ya pili. Umoja huu takriban sasa huu ni mwaka wa 8. Ni mwaka wa 8 toka tumeuanzisha umoja wetu huu, na makusudio yetu ni kuwasaidia vijana kuwatoa katika hali ya kuzurura mitaani na kuwatengenezea umoja kwa ajili ya kufanya shughuli zao kwa pamoja kwa serikali kama jinsi ilivyoelekeza. Hichi ni kikundi ambacho kimesajiliwa, kipo rasmi kabisa na kimefuata taratibu zote za kisheria ya serikali, na ndio maana tumeweza kuongea na viongozi wetu wa kiserikali na wa chama, wanatafuta namna ya kuwasaidia wajasiriamali hawa wa UWAMZI kuwakabidhi mitungi kwa ajili ya vitendea kazi vyao kama ilivyokuwa kawaida. Leo watakabidhiwa mitungi hii, na bado kuna ahadi nyingine nyingi ambazo serikali inaamua kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo wa Mahiwa na Zigua walioanzisha umoja wao kwa ajili ya kusaidizana. Tuna wanachama takriban 65 na ambao hawajajiunga kuwa wanachama ni 38. Makusudio ya umoja wetu ni kusaidizana katika maisha, kufanya kazi kwa pamoja, nidhamu na kutengeneza yale ambayo yaliyokubaliwa na serikali.
Kwa majina naitwa Tin Dare Tin almaarufu Jordan, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kariakoo. Leo tuna tukio kubwa sana katika kata yetu, maeneo haya ya Masjidi Mtoro na tukio lenyewe linahusiana katika jitihada za mbunge wetu Musa Hassan Zungu kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika matumizi ya gesi, matumizi ya nishati safi na salama. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amekuwa yuko mstari wa mbele sana Katika kuhamasisha matumizi ya nishati salama kwa maana ya gesi, na ni mpango wa serikali kuondoa kabisa matumizi ya kuni ambayo yamekuwa yanaathiri mazingira na yanaathiri afya za wananchi wetu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na mpaka sasa hivi nchi yetu katika bara la Afrika imekuwa ni kinara cha kuhamasisha matumizi ya gesi na matumizi ya nishati salama. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana.
Yote kabla kumaliza, Mheshimiwa Mwenyekiti, una lipi la kuhusia vijana hawa Mtoro ambao wameungana wametengeneza mpaka umoja wao huu?
Vijana wa Mtoro sisi tuko nao pamoja na tunawaunga mkono, na wenyewe watakuwa ni mashahidi. Tumekuwa tukifika hapa katika matukio mbalimbali, tumekuwa tumewaandaa, tumewapa utaratibu katika kutumia nafasi iliyotolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika zile 10% ambazo zinapatikana katika manispaa yetu. Tumekuja, tumewafahamisha na tumewapa utaratibu. Sisi tuko nao pamoja kwa sababu wao wanaiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, wanamwamini Mheshimiwa Rais, na sisi hatuwezi kuwaacha, tunaendelea kuwaunga mkono na tuko katika hali ya kuwanyanyua kutoka katika hali ya chini kwenda hali ya juu.
Kuelekea serikali za mitaa una lipi la kusema?
Kuelekea serikali za mitaa, niwafahamishe ndugu zangu hawa wote kwa pamoja ni kwamba ili tuendelee kupata haya mazuri ambayo yanafanyika, ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake akiwemo naibu spika, ni wenyewe pindi daftari la kujiandikisha kwa wapiga kura litakapokuwa limekuja, wawe wa mwanzo kabisa, ili waendelee kufurahia amani, utulivu na mafanikio makubwa yanayopatikana katika serikali ya awamu ya sita.
Haya ndio maeneo ya vijana wajasiriamali Mahiwa na Zigua katika maeneo yao ya biashara wanazofanyia. Umoja huu takribani sasa una miaka 8, na hizi meza ndizo utaratibu waliokubaliana na mkurugenzi wa manispaa ya jiji, wakatengeneza mfumo wa meza zao kwa ajili ya kufanyia biashara. Hawa ni vijana wa msikiti wa Mtoro Mahiwa na Zigua, wanaendelea na kufanya biashara na leo wana furaha kubwa ya kumpokea Mzungu Dr. Zungu, mbunge wa Ilala Kariakoo. Leo anakuja hapa kwa ajili ya kukabidhi mitungi ya wajasiriamali, na maandalizi mengine yanaendelea kama kawaida, na vijana wanaendelea na biashara zao za kuuza kanzu, kofia na dawa za asili pamoja na sendo na vitabu vya dini kwa ajili ya kuelimisha dini. Letu la kazi kama ilivyokuwa kawaida, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya Ijumaa kutupatia pumzi na kuhudhuria katika maeneo yetu ya kazi. Ningewaomba tuwe watulivu kidogo ili tuweze kwenda sambamba na muda. Mimi ninaitwa Ramadhani Ali Makongoro, ni mwenyekiti wa UWAMZI Mahiwa na Zigua. Leo hii siku ya Ijumaa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetembelewa na viongozi wetu wa serikali na wa chama kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Hizi salamu zinatoka kwa mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Leo mimi si mzungumzaji sana katika jambo hili, furaha imenizidi. Naomba kutoa utambulisho kwenu. Hapa nina mwenyekiti wa CCM wa kata, nina mwenyekiti wa CCM wa wilaya anawasalimia wajasiriamali, nina mheshimiwa mstahiki meya anawasalimia wajasiriamali wadogo wadogo, nina mama yangu diwani wa kata ya Bonyokwa anawasalimia wajasiriamali. Furaha hii ninayosema kwangu imezidi ni namna gani serikali inavyotazama wajasiriamali wadogo wadogo vijana.
Wakina mama, vijana wadogo wa kiume, namna ya kuwawezesha katika kufanya shughuli zao. Serikali zote zilizopita katika awamu tofauti tofauti haijawahi kutokea kitu kama hichi kilichoko mbele yetu. Sisi wamachinga hatukuwa rafiki na serikali. Tulionekana ni watu ambao tunafanya kazi ambazo si rasmi. Siku zote tulikuwa ni watu wa kukwazana na serikali, kupingana na serikali. Tulionekana ni wakorofi kwa sababu tulikuwa tunayatafuta maisha yetu. Tulikuwa
Hapo tutarudi kwenye ile ratiba yako sasa. Ngoja mpaka akae. Bwana Yesu nakakati hapo. Mwenyekiti, hapa kati.
Mwenyekiti kaa hapo hapo bwana. Sasa ndio malio mpeanza kuishi ngombe nitakuja.
kutoa maelezo na
Unaongelea hapo kwa sababu
wakati nikiendelea kuelezea kwa ufupi namna gani mahusiano yalikuwa ya wamachinga na serikali, mheshimiwa ndio ameingia, mlezi wa wajasiriamali wa machinga, Mheshimiwa Dr. Zungu,
Ile jina bwana naona linakaa sasa.
mbunge wetu wa Ilala. Kwa ufupi ni kwamba nielezee tu manufaa ya hii serikali tulionayo katika madaraka. Imetuthamini na inatujali namna gani ya kutusaidia sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Leo hii imeplani namna ya kutusaidia sisi hawa ndugu zetu wakina mama lishe, vyanzo vyao vya kufanyia kazi. Wako wanatumia kuni, wanatumia mkaa. Serikali imekaa imeplani tutawasaidia vipi kuepukana na kutoka kwenye matumizi ya kuni kuingia kwenye matumizi ya gesi. Leo imetuthamini, imetuletea gesi. Ndio maana nikasema mimi si mzungumzaji, kwa furaha hii iliyozidi kuona serikali namna gani inavyoweza kututhamini sisi wajasiriamali. Tumekuwa ni marafiki na serikali hii kuliko awamu zingine zote za serikali. Serikali pamoja na chama wako karibu na sisi. Kwa kuzungumza machache hayo, ningeomba nimkaribishe mwenyekiti wa kata aendelee na ratiba.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia tumekutana eneo hili tukiwa na wenye afya na salama. Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Ilala, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wa CCM, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Alhaji Said Side, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa madiwani mliokuja kutuunga mkono. Baada ya kusema hayo, naomba tusiendelee kupoteza muda kutokana na siku ya leo ya Ijumaa, nimkaribishe mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala Alhaji Side aongee na nyinyi.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuamsha salama na kutupa pumzi leo, na inshallah tupe mpaka miaka 800 inayokuja. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa maono yake na mapenzi yake kwa wananchi wake. Taifa letu linapita kwenye amani kubwa sana. Tuenzi amani ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwenye taifa letu, tukiwa chini ya uongozi mahiri wa Mama Samia. Leo Mama Samia anatoa majiko haya kwa mama zetu hawa kuwaepusha na vifo vya moshi, vifo vya mkaa na vifo vya kuni. Kwa siku mama lishe au baba lishe anayetumia mkaa au kuni kwa siku ni sawa na kuvuta sigara 300 kwa siku.
Ni ugonjwa mkubwa sana mama zangu mnapata. Lakini iko tabia ya kusema chakula cha gesi hakinogi. Si kweli. Chakula kinanoga kwa kutia viungo. Kwa hiyo niwaombe, majiko haya myafanyie biashara kuokoa maisha yenu. Majiko haya mfanyie biashara kuokoa mazingira ya taifa letu. Leo Tanzania kwa mwaka tunapoteza takriban viwanja vya mpira zaidi ya milioni 5 kwa mwaka kwa watu kukata misitu nchini mwetu. Viwanja milioni 5 kwa mwaka tunavipoteza kwenye misitu sababu ya kuni na mkaa zinazoletwa mjini. Ndio maana msimamizi wa kwanza, champion wa kwanza wa mazingira katika dunia amechaguliwa Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi. Mama shupavu, mama mwenye kupenda taifa lake, mama mwenye kupenda wananchi wake. Niwashukuru Oryx kwa mchango wao wa kutupa majiko haya leo. Tulishatoa 200, leo tunatoa 100 na bado tunayo majiko mengine kutoa maeneo mengine kuwasaidia mamalishe na babalishe ili na wao wanini. Pili, gharama. Gharama ya gesi hii ni ndogo zaidi ya kutumia mkaa. Kwa nini? Mtungi huu ni sawa na kutumia mkaa kilo 20. Umeelewana? Kwa hiyo mkaa una gharama, lakini unachafua mazingira na inawaumiza nyinyi. Mkishatoka kazini, hata mkaenda nyumbani, hata kusoma magazeti mnashindwa. Vifua vimejaa moshi. Hata wanja ule unatoka haukai vizuri. Na mwanamke wanja. Basi baada ya maneno matatu nimkaribishe meya na azungumze mawili matatu, meya wetu wa jiji. Hongera sana kwa kuungana na sisi. Hapo baadaye tutamkaribisha mwenyekiti wetu wa chama ili na yeye atusalimie, tuanze zoezi, na leo Ijumaa tumalize mapema. Nawapongeza machinga Bwana Lusinde kwa namna na yeye alivyotuletea wateja wake 50. Tuna kundi pale kwa kina Mwinyi na Norman watu wako 37, pamoja na hapa mama lishe hapa mwenyekiti walikuwa 13 kwa orodha ambayo mlitupa. Wote wapo. Wote wako hapa.
Wote wapo.
Wote mpo. Maana hao na utaratibu wao, kama mtu ambaye maandiko hayupo wanaondoka na jiko lao. Tumeelewa jamani? Na nyinyi ni kina mama zetu wastaarabu, mna heshima, mnaheshimika, mnapendwa, mnapendana. Muendelee kushirikiana kumsaidia rais wetu Mama Samia. Mheshimiwa Meya, karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wa jimbo la Ilala Comrade Zungu, lakini nitambue uwepo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Alhaji Saidi Side, nitambue uwepo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kariakoo, lakini nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani dada yangu Tumike na Alhaji Digosi, nitambue uwepo wa uongozi wote wa UAMZI pamoja na wananchi wenzangu na wanahabari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha leo hii asubuhi, lakini la pili tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo anazozifanya katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini kwa utulivu na amani ambayo ipo ndani ya nchi yetu. Na vile vile tunampongeza kwa kuwa na champion katika dunia katika masuala ya mazingira na hususan kina mama. Na matumaini kabisa gesi hizi takriban 100 zitakwenda kuwanufaisha, na niwaombe sana mitungi hii muitunze. Ipo changamoto ambayo tunaipitia, wengi ambao wanaopata hii mitungi alafu baadaye baada ya gesi kuisha tu wanahifadhi ndani, hawana habari nayo na wanarudi tena katika matumizi ya kuni. Na hawa wadau wetu wa maendeleo ambao wanajitolea wanaona juhudi za Mheshimiwa Rais ambazo wanazozifanya na wao wanahamasika katika kutoa. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu, muwe makini katika hii mitungi, muitunze na inapoisha gesi muweze kuitumia. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tukupongeze wewe kwa kazi kubwa ambayo unaifanya ndani ya jimbo la Ilala. Mwenyekiti wangu ana ratiba nyingi sana Alhaji Said Side. Akawa ananiambia bwana, natamani aje mara moja afu niweze kuondoka kuelekea kwenye maeneo mengine.
Lakini tukapata taarifa ulikuwa unakagua miradi ya barabara ambayo unalifanya katika jimbo la Ilala. Mwenyezi Mungu akubariki sana kakangu. Kazi unayoifanya ni kubwa na kila mwananchi anaiona. La mwisho, ndugu zangu wananchi, tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa ndo utaona utofauti kati ya wenzetu vyama vya upinzani ambao vinahamasisha vurugu na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anashughulika na kutatua kero za wananchi na changamoto zao. Mama Samia oe! Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, Mungu awabarikini sana. Asanteni sana.
Ngoja nimkaribishe sasa. Kabla sijamkaribisha mwenyekiti, mmeona rangi ya mitungi hiyo? Salamu za jana hizo. Mwenyekiti karibu. Mwenyekiti. Sema hapo tumkaribishe.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nirudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia tumekutana maeneo haya. Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wanahabari, haya yote mnayoyaona yanaendelea ili tuweze kuendelea kunufaika na matunda haya mazuri. Niwaombe kitu kimoja, sisi tuwe wa mwanzo pindi linapokuja daftari la kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, kuchagua viongozi wetu wa serikali ya mtaa, ili tuendelee kupata amani, ili tuendelee kupata utulivu, ili tuendelee kupata mazingira bora katika mashule yetu, mahospitali, tupate barabara nzuri. Tuendelee kumchagulia Mama Samia Suluhu Hassan watu wazuri, na watu wazuri hawapatikani mahali sehemu nyingine yoyote. Watu wazuri wanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe, daftari litakapokuwa limekuja, sisi tuwe wa mwanzo, tuambiane kwenye mitaa, kwa sababu hatutakuwa na sifa nyingine yoyote ya kuchagua zaidi ya kwamba sisi lazima yake tuwe tumejiandikisha katika daftari la mpiga kura. Baada ya kusema hayo, napenda kumkaribisha mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, Alhaji Side.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika ambaye pia mbunge wa jimbo la Ilala, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji Omari Kumbilamoto, Mheshimiwa mwenyekiti wa sehemu wa kata, waheshimiwa viongozi wa uamuzi, lakini watu wote ambao katika hadhara hii, habari za asubuhi. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya, lakini kubwa kutuwezesha kukutana asubuhi ya leo. Mimi sina mengi ya kuzungumza, mengi yamezungumzwa na viongozi wetu, lakini kubwa nami nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaoifanya ya kuletea maendeleo wananchi wake. Leo hii tuko hapa katika tukio adhimu, tukio la kukabidhi majiko ya gesi kwa wajasiriamali wa Kariakoo. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge, mambo haya ya kukabidhi majiko ya gesi yanatokana na vitu vitatu. Kwanza, umuhimu wa rais wetu kuona kwamba kuna eneo kubwa la watu kukata miti na misitu, na misitu ni uhai, inaleta maji, inaleta hali ya hewa nzuri. Lakini la pili, watu wanaathirika sana na moshi wa mkaa ambao kiasi kikubwa unaathiri wananchi wetu, kwa kuwa moshi hauleti afya nzuri kwa mwanadamu. Lakini la tatu, kuona kwamba tunakwenda kuokoa gharama. Ukitumia gesi leo hailingani na kutumia mkaa. Mkaa unatumia pesa nyingi kuliko gesi. Lakini la nne ni chakula kuiva kwa wakati mwafaka, kwa muda mwepesi. Kwa hiyo kubwa, Mheshimiwa Rais ameyaona haya, na ndio maana ameanzisha kampeni ya kufanya wananchi wa Tanzania tutumie gesi. Na niwashukuru ndugu zetu wa Oryx kwa msaada mkubwa wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kuona kwamba kuna haja wa Tanzania kubadilika, badala ya kutumia nishati ya kuni na mkaa tutumie nishati mbadala na ni gesi. Lakini kubwa ni waombe ndugu zangu wajasiriamali, tumepewa vitu hivi na wafadhili, basi tuvitunze, tuvilinde, ili mradi nao wapate moyo wa kusaidia maeneo mengine. Lakini la mwisho ni waombe sana, tunakwenda katika uchaguzi wa serikali ya mtaa mwaka huu.
Tarehe 27 Novemba tutakuwa na uchaguzi. Niwaombe sana wananchi wote watimize haki yao ya kidemokrasia, kwanza kujiandikisha katika daftari la wakazi, lakini pia siku ya uchaguzi tarehe 27 waende wakapige kura wagombea ambao watasaidia katika maendeleo, na hao si wengine wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi. Basi baada ya maelezo haya machache, niendelee tena kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anaoifanya kuleta maendeleo katika jimbo lake. Lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusisitiza amani na utulivu. Leo hii tunagawa mitungi ya gesi hapa ili tuwasaidie wajasiriamali wapike vyakula vyao, waendeshe maisha yao na familia zao. Lakini amani ikivurugika hapa, hakuna mtu atauza mkaa, hakuna mtu atapika chakula, hakuna mama lishe, hakuna mtu atauza kanzu. Hata ibada itakuwa ngumu kwa kuwa amani ifanye nini? Haipo. Tunaona wenzetu huko Palestina, tunaona huko Lebanon, shughuli vita vimekuwa vina ubaya wake. Kwa hiyo kubwa tunaomba Mheshimiwa Rais aendelee kutunza amani ya nchi yetu, na wale wengine wote ambao wana machampion kuleta fugufugu tuwakemee na tuwaseme na tuungane nao. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamkaribisha mdau wetu wa maendeleo kutoka Oryx awasalimie.
Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na viongozi wengine wote mlioko hapa, tunashukuru kwa fursa hii. Oryx Gas leo tuna furaha kuungana na Mheshimiwa Naibu Spika katika kuwawezesha wajasiriamali wa Kariakoo. Fursa hii kwa mama zetu wajasiriamali, mama lishe pamoja nafikiri kuna baba lishe pia pamoja nao. Ni kwamba hii ni fursa adhimu. Sisi huu ni mwendelezo wa juhudi ambazo tunazifanya kila siku katika kuhamasisha matumizi safi ya nishati, matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa ujumla ni kwamba tunapenda tu kuasisitiza gharama ya mkaa ni kubwa sana ukilinganisha na gharama ya matumizi ya gesi. Kwa hiyo bado nyinyi leo muwe mabalozi wa Oryx sasa, au tuseme mabalozi wa nishati safi ya kupikia, ili muelimishe mama zetu wengi zaidi. Kwa kusema hivyo, maana yake ni kwamba tunaenda kusaidia uboreshaji wa afya za ndugu zetu mbalimbali, lakini kuboresha vipato vya mama zetu ambao wanajishughulisha katika harakati mbalimbali. Kikubwa kwa upande huu wa Kariakoo, ndugu Naibu Spika, tuna changamoto kidogo maeneo ya upande ule wa Jangwani na Mchikichini, kwamba kidogo kunaonekana kuna hali ya viwanda bubu ambavyo vinajaza gesi. Kwa hiyo tunahitaji au tunaomba msaada mkubwa kutoka kwa viongozi waliopo hapa na viongozi ambao hata hawako hapa, waendelee kudhibiti hali hiyo, kwa sababu sisi tunahamasisha na tunahitaji usalama wa hali ya juu ili watu waweze kutumia gesi kwa usalama zaidi. Kwa hiyo wale watu ambao si waaminifu wanaweza wakahatarisha afya, lakini pia usalama wa maeneo yale ambao wanafanya zile shughuli. Sasa kwa maeneo ya Kariakoo najua of course maduka si mengi sana yanayouza gesi, lakini sisi tumeweka vituo maalum ambavyo hawa mama zetu leo pamoja na watu wengine wote wa Kariakoo wanaweza wakapata huduma hiyo bila matatizo yoyote. Kwa hiyo ningependa nitaje namba ya wakala wetu mkuu wa hapa Kariakoo ili nyinyi mkimaliza kutumia hiyo gesi mnaweza mkapiga simu na mtaletewa bure sehemu ambapo mlipo. Kwa hiyo naomba nitaje namba hii ili ukimaliza kutumia hiyo gesi na wale ambao hawapo hapa wapige hii namba, wataletewa gesi majumbani mwao. Namba hii ni 0754 50 50 38. Narudia tena 0754 50 50 38. Naomba ukimaliza gesi piga simu, utaletewa gesi nyumbani kwako bure kabisa. Kwa kusema hayo, naomba tuendelee kutumia nishati safi ya kupikia.
Jamani, nataka mwelewe, gesi mchekeo ndio hii mnapewa sasa hivi. Gesi bure, usafiri wa kuja kituoni kwako. Tumeelewa jamani? Lazima hiyo mtalipia. Hii ya leo yote bure. Lakini siku ya pili gesi kisha watakuletea wao kwenye jiko lako, wewe unawapa hela yao, Wanakupa risiti yako, unaendelea na biashara yako. Tumeelewana? Maana baadaye msije mkaelewa vibaya Kiswahili hichi mkafanya tuliambiwa bure. Tumeelewana jamani? Tunaanza Daudi. Ita majina. Mwenyekiti simama bwana.
Daudi, anza na hao hapa 13.
Nani?
Anza na hao 13.
Chache tu.
13.
Bahati Isa, Bahati Isa. Bahati Isa. Njoo huku.
Halo vijana wa nani?
Uamuzi John mbebe majiko.
Rebeka, Rebeka Hassan. Rebeka.
Sogea hapo.
Nenda kwa kule.
Rebeka.
Au sogea pale.
Iko wapi vitu vingine?
Mariamu Ismaili. Mariamu Ismaili. Zamira Hassan.
Vijana wa lete sogeza panga kama matatu namna.
Wewe ndio nani? Rebeka. Mariamu. Zamira. Zamira. Zamira.
Sawa.
Ya kwanza nani?
Njoo hapa. Huyu hapa wa kwanza. Pangeni kama tulivyowaita.
Amana njoo.
Bana yake kwa wapi? Naomba bana.
Panga kama tulivyowaita. Kaa nyuma.
Wewe lete bana moja hapa.
Kaa nyuma ya huyu. Wewe unaitwa nani?
Halo.
Rebeka. Rebeka wa pili.
Halo nani?
Uko busy?
Afu Mariamu. Rebeka ndo nani?
Sogea basi hapo kwanza.
Mbona Rebeka wa mko wawili sasa?
Wapange kwanza.
Rebeka Hasani. Mariamu Ismaili.
Anza na.
Zamira.
Japo lishaisha.
Zamira. Zamira.
Zimira Hassan.
Zimira Hassan, Zimira. Abdul Rashidi.
Habari kuchukua chama.
Abdul Rashidi.
Taratibu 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 taratibu. Abdul Rashid utie tiki kwanza.
Abdul Rashid. Hamisi Ali. Hamisi Ali.
Ili nani?
Hamisi Ali.
Abdul
Baraka Kasonko. Baraka Kasonko.
Mea gani moja.
Shaga.
Baraka Kasonko. Baraka Kasonko.
Baraka yuko hapa Kasongo.
Mohamed Amadi. Mohamed Amadi.
Baraka yuko hapa.
Baraka yuko wapi? Daudi nenda taratibu.
Mohamed Amadi baba lishe.
Ah, chukua kwa chukua. Baraka.
Swalibu Hassan.
Taratibu kila kitu.
Swalibu Hassan.
Oya, taratibu Daudi.
Daudi nenda taratibu, Daudi. Daudi nenda taratibu.
Swalibu Hassan.
Chukua hapa Daudi. Taratibu.
Adija Mohamed. Adija Mohamed.
Bado mmoja hajakuja hapa.
Kuna mmoja hajaja.
Salama mzee.
Nenda taratibu Daudi.
Asokuja weka tiki Daudi. Unakuja weka tiki. Una kalamu? Kwa vipi wewe?
Hii siwezi kukupa kwa sababu mimi naondoka sasa hivi.
Tena 50,000 hiyo Sasa unajuaje?
Halo mwenyekiti wa nani Uamuzi, mpe kalamu huyu bwana.
Salama.
Azimeni kalamu jamani, mwazimuni kalamu azime huko.
Salama. Salama huyu hapa, huyu Salama.
Hiyo saini barua jana ya Msomali wetu kalamu hapa. Kalamu hapa.
Ali Kombo.
Tia tiki unachukua kwanza.
Ali Kombo.
Waliochukua kwanza tia tiki.
Ah. Bado.
Ali Kombo.
Eh?
Ali Kombo.
Ali Kombo.
Ali Kombo.
Twende basi, wacha
Eh?
Ali Kombo.
mwenyekiti atamalizia.
Aya, Alikombo.
Ali Kombo. Ali Kombo. Shani, Shani. Shani. Shani.
Shani.
Shani.
Ah, mwenyekiti tuambie sasa muendelee.
Jamani, tamwachia mwenyekiti hapa niambie.
Mwenyekiti wakati endelea.
Daudi nenda taratibu, hakiki kwanza. Umemaliza?
Na barua nataka. Anza huko, shamaliza.
Umeishia wapi?
Shamaliza, anza nyingine.
Hawa hapa nani?
Wameisha.
Haya.
Wameisha, anza mwingine.
Huyu anaitwa nani Daudi?
Anza mwingine nani?
Eh?
Shani.
Shani.
Shani ndio huyu wa mwisho Shani.
Yuko wapi?
Huyu hapa Shani.
Huyu hapa Shani. Ah, Shani hapa. Haya.
Anza hiyo nyingine. Hiyo shaisha hiyo.
Hii imeisha.
Anza wengine.
Ah, mwenyekiti uko wapi? Mwenyekiti hapa. Nipo.